Dakika ya 90, dakika ya 90, ujua hatima.
Wewe, nimeyasikia yote ulikuwa unaongea mshenzi wewe. Yaani wewe unataka mfano wangu wewe. Mshenzi wewe. Tulia. Wewe
Binti, umeniumiza mwanangu?
Na bado. Yaani hiyo na bado. Mpaka utakubali hii mimba mshenzi.
Kwa mazingira ambayo ulimkuta kukuta hata labda ameambatana na maaskari hivi.
Kiukweli hapana, maana mi kwenye gari nilimkuta peke yake, hakuna mtu mwingine. Vipi?
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Yule demu ni mpelelezi.
Mpelelezi?
Ya. Na siku zote hizi kumbe amekuja kwangu alikuwa ananipeleleza mimi. Yaani yule aliniingia mimi kimapenzi. Sawa. Kumbe alikuwa ananipeleleza. Kwa sababu ile siku ambayo wewe ndo amekuleta, siku msema amekusaidia amekuja pale gereji, ndo akaanza kunifuatilia mimi. Umeona? Akaniteka kihisia za mapenzi.
Misukosuko yote unaleta humu ndani wewe Jeba. Nikikwambia unaona mimi mpuuzi, lakini kujua kwamba mimi ndio wa kwanza kuona jua. Wewe mtoto mdogo sana. Nimekuzaa mimi mwenyewe, sio kwa kupewa mimi. Nisikilize ninachosema mimi, kwani unisikilize? Utamsikiliza nani Jeba? Eh? Usiponisikiliza mimi utamsikiliza nani wewe? Unanificha ficha tu, unanificha ficha. Mwisho wa siku unaleta mabalaa humu ndani. Haya, balaa lingine hili hapa ambalo umeanza nalo. Yaani kwanza nilikwambia toka siku ya kwanza nilipomwona yule mwanamke humu ndani. Nilikwambia yule mwanamke hakufai. Lakini wewe umezidi kumng'ang'ania. Umeona sasa ambacho kinakutokea sasa hivi? Nimekwambia wanawake wengine wanawakuta okota hawafai. Na kibaya zaidi unanificha mimi tena, unamwambia kabisa, unamfundisha, unampa sumu dadako. Unamwambia kabisa tusimwambie mama. Tusimwambie mama. Yeye ina maana yeye mnaweza mkamaliza mambo wawili. Wewe na Shazi mnaweza mkamaliza mambo, si ndio?
Helson, kwa hiyo umeua?
Nimeua Kadudu mimi hapa ndo nimesababisha mauaji ya Kadudu na mwenzake, maiti yote nimeua.
Umeulia nyumbani kwake au nyumbani kwako?
Niliwaita kwangu. Nimewaita kwangu. Nikafungia mlango na sumu nikawekea mle mle. Na ndio maana nimetoka kule nimekuja hapa nyumbani.
Kwa hiyo unavyoongea sasa hivi hapo maiti ipo nyumbani kwako wewe.
Ah, sasa mama.
Ah, niache.
Rudi basi, mimi nakula sasa hivi mama. Mama, mimi nakula.
Kwanza nataka kujua kuna kitu gani kimetokea.
No. Yaani kiukweli niseme ukweli kabisa dokta. Hakuna kitu chochote kile ambacho kimetokea. Kwanza labda nikwambie ukweli, mimi yule ni mpenzi wangu. Ni mpenzi wangu ambaye alikuwa nyumbani kwangu. Tulikuwa tumekaa tu kama kawaida, tunapiga stori zetu za kimapenzi na tuko sawa kila kitu. Lakini mara ghafla ile asubuhi akaniambia kwamba anahisi kama kichwa kinamuuma hivi, hayuko sawa. Lakini baadaye akaniambia anahisi kama mwili wake unapoteza nguvu. Unaona? Mimi nikawa sielewi ni nini ambacho kinaendelea kiukweli. Kwa hiyo mara ghafla nashangaa akawa anadondoka. Kwa hiyo ikabidi mimi nimwahi nikamdaka. Baada ya kumdaka nikamweka chini. Lakini wakati nimemweka chini, wakati nimemdaka akawa amepoteza na fahamu zenyewe kabisa. Umeona? Kwa hiyo ile hali mimi ikawa imenichanganya. Nikajaribu kuhangaika huku na huku, nijaribu kumsaidia, nimpepee, nifanye nini, bado nikafeli. Nikaamua kumbeba moja kwa moja na kumleta hospitali.